Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam ndiko ambako mapato makubwa kama ambavyo wenzangu wamesema yanapatikana. Sio yanapatikana kwa sababu TRA imeweka mfumo kandamizi kuwanyang'anya wananchi fedha. Hapana. Bali ni kwa sababu kuna strategic investments ambazo zipo ndani ya mkoa wetu, lakini pia kuna private sector ambayo iko very strong ndani ya mkoa wetu, lakini pia kiwango cha wananchi kutambua umuhimu wa kulipa kodi pia ni kikubwa. Sambamba na hili pia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukisikiliza sana majukwaani na hasa kwenye majukwaa ya kisiasa, viongozi na wananchi mara nyingi wanasema hizi ni kodi zetu. Daraja likiharibika, haya matumizi mabovu ya kodi zetu. Barabara ikijengwa vizuri, hii hajajenga rais, ni kodi zetu. Statement hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inamaanisha kwamba kumbe Watanzania wanafahamu matumizi sahihi ya kodi wanazolipa. Lakini the question is, ni kweli kila mmoja analipa kodi? Kama kila mmoja anatambua kwamba hizi ni kodi zetu, je, ni kweli kwamba kila mmoja analipa kodi? Ukweli ni kwamba kila mmoja halipi kodi. Na ndio maana tax base unaweza kukuta pengine sio kubwa sana kwa sababu si kila mmoja analipa kodi. Lakini kwenye kauli mbiu ya kwamba hizi ni kodi zetu, kila mmoja anatamka hizi ni kodi zetu. Kwa hiyo kwenye matumizi sahihi ya kodi kunakuwa na ownership, kila mmoja kuona hizi ni kodi zetu, kwa maana haya ni maendeleo yetu, development of the people, development for the people, development by the people, kwa maana kwamba watu wenyewe wanakuwa sehemu ya hayo maendeleo. Kwa mimi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ushauri wangu, ukienda makanisani kwenye religious institutions wameweka kitu kimoja kizuri sana kinachohusiana na masuala taxpayer succession plan. Na kule kanisani hatuwezi kuita tax, au kule msikitini hatuwezi kuita tax, lakini kuna sadaka ambazo kwa lugha nyingine unapohama kwenye muktadha ndio inakuwa kodi. Kwa maana kwamba kule makanisani au misikitini lazima makanisa yajengwe, lazima misikiti ijengwe. Inajengwaje? Ukienda kule makanisani kwetu mara nyingi watoto wanakuwa na ibada zao na wanatakiwa kuwa na sadaka kila Jumapili au kila kwenye Sunday school au kule kwenye madrasa. Sadaka ile maana yake nini? Ni kumkuza mtoto afahamu umuhimu wa kulipa sadaka angali bado mtoto mdogo. Sasa kama makanisani au msikitini kuna hiyo concept ya kuwa na succession plan nzuri ya taxpayers, je, succession plan ya taxpayers kwenye context ya serikali ikoje? Ndipo utakuta sisi huku ukimgusa mtu anayeuza mahindi, labda bwana lipa shilingi 500 tu, au lipa shilingi 200 au lipa shilingi 50 tu kwa siku, anasema mimi ni mnyonge sana. Lakini tukigeuka upande wa pili, huyu mnyonge anatakiwa kula, huyu mnyonge anatakiwa kuona umeme, huyu mnyonge anatakiwa kutibiwa, huyu mnyonge anatakiwa mtoto wake aende shule. Kwa hiyo mnyonge huyu hatengwi na public services ambazo zipo. Kwa mimi bado narudi kwenye ushauri wangu kwamba tukitaka kweli taifa letu liweze kumove vizuri, tuanze kufundisha watu practically waweze kuanza kuchangia taifa lao wangali na biashara ndogo kabisa, ili tuepushe wimbi la kisiasa hapa juu ambalo ndilo linaweza likawa ni dhana kubwa ya kuweza kushusha kabisa ile concept ya maendeleo ambayo tunayo ndani ya taifa letu.
Nadhani sote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita ambayo anaiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji na hivyo imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini kupitia utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu katika kukuza uchumi wetu. Kupitia mpango huo, ada na tozo kero, tunaita tozo kero, Mheshimiwa mgeni rasmi, takriban 380 zimefutwa na baadhi zimepunguzwa. Serikali itaendelea kuhakikisha uhimilivu wa viashiria vya uchumi jumla, kuwa na sera za kodi ambazo zinatabirika na kuainisha tozo na ada mbalimbali zinazotozwa na wizara na mamlaka za udhibiti kwa lengo la kupunguza na kuimarisha usimamizi na kuanzisha vile vile matumizi ya TEHAMA ili kuweka urahisi wa kulipa kodi hizo, lakini pamoja na kufanya biashara kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tulitarajia katika mwaka 2024 2025 kukusanya shilingi trilioni 34 bilioni 610 kutoka katika mapato ya ndani, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 28 bilioni 118 ni mapato ya kodi na shilingi trilioni 5 bilioni 135.6 ni mapato ya kodi na shilingi trilioni 1 bilioni 356 ni mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa. Hadi kufikia Februari 2025, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanya shilingi trilioni 22 bilioni 579.1 sawa na asilimia 99.9 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 22 bilioni 601.1 ambayo ni sawa na ukuaji wa asilimia 16.6 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka wa fedha mwaka uliopita wa 2023 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya sita tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini vile vile tunachukua fursa hii Mheshimiwa kuwapongeza walipa kodi wote ambao wameweza kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa hiari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kongamano letu la mwaka huu ni kuongeza ukuzaji wa rasilimali za ndani kupitia kustawisha fursa za wananchi, na hii inaakisi dhamira ya dhati ya viongozi wetu ukiwemo wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ya kuhakikisha kunakuwa ukuaji endelevu wa uchumi kupitia uwezeshaji wa wananchi na wafanya biashara wa ndani. Serikali itaendelea kama alivyosema kuweka mazingira wezeshi na kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na maboresho ya kisera, kisheria, lakini vile vile maboresho ya kiutendaji na kitaasisi ili kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu katika mnyororo wa thamani wa uchumi, ikiwemo vile vile kwenye sekta muhimu za madini, nishati, kilimo, ujenzi, viwanda na huduma mbalimbali. Mikakati hiyo inalenga kujenga uchumi imara unaojitegemea na unaotoa ajira za kutosha, hivyo kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi kutoka nje. Kupitia kongamano hili, wizara inatarajia kupata maoni na mapendekezo ya wadau yatakayosaidia kuboresha mikakati ya serikali ili kuongeza ushiriki wa wananchi katika shughuli mbalimbali za kiuchumi hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo machache, yangu mimi alikuwa machache ninaamini. Baada ya hayo machache basi, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukukaribisha uzungumze na wadau ambao wamekusanyika katika eneo hili.
Nataka tutafakari na kupendekeza hatua madhubuti za kuzilea sekta za ndani, sekta za biashara, sekta za huduma, lakini pia sekta za uzalishaji. Na lengo ni ziweze kutoa mchango zaidi katika mapato ya serikali. Lakini pia kauli mbiu hii inaakisi mwenendo wa sera ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/26 ambao ni kuendelea kuboresha mazingira ya biashara ili kuchochea uwekezaji, kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na mapato na kuchochea maendeleo endelevu. Sasa baadhi ya sababu zilizopelekea miradi na vitega uchumi vya ndani kushindwa kutoa mchango stahili katika mapato ya ndani ni pamoja na mzigo mkubwa wa kodi kwa walipaji wachache, ambao hakika suluhisho lake ni kuongeza idadi ya walipa kodi. Lakini kwa mfano, idadi ya walipa kodi hai waliosajiliwa badala ya kuongezeka imeshuka kutoka 3,336,777 mwaka 2021/22 hadi 2,182,146 mwaka 2024/25. Lakini vile vile jambo la pili, hakuna usawa katika utoaji wa vivutio vya uwekezaji, japo sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022 inatoa mwongozo mzuri.
Lakini jambo la tatu, mifumo yetu ya fedha sio rafiki kwa wawekezaji wadogo na wakati, pamoja na uwepo wa riba kubwa na masharti magumu ya dhamana. Lakini pia jambo la nne, kuna kutolindwa kwa haki miliki na wabunifu za wazawa na bunifu za wazawa. Lakini vile vile wawekezaji wadogo na wakubwa wanapimwa kwa mizania sawa katika mchakato wa zabuni. Lakini pia malimbikizo ya malipo ya wazabuni katika wizara, idara na mawakala wa serikali. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri wa Fedha uko hapa, naomba sana mkaangalie uwezekano wa kukata OC, fedha za OC kwa walimbikizaji sugu wa madai ya wazabuni. Hatua zifuatazo zikichukuliwa na kutekelezwa ipasavyo zinaweza kutuongezea kiwango cha mapato ya ndani. Kwanza ni kuweka mkazo zaidi katika kuimarisha uwezo wa ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya ndani. Kwa lugha ya kigeni, we need to be more vigorous in strengthening capacity for domestic revenue collection and management. Lakini jambo la pili, tunahitaji kuongeza jitihada katika kuboresha mfumo wa kodi ambao utahakikisha usawa na kuondokana na misamaha ya kodi isiyo na tija. Kwa hiyo we have to work more on tax reforms in order to ensure tax harmonization and move away from tax exemptions, concessions and holidays. Lakini jambo la tatu ni kutoa vivutio vya kutosha kwa mawakala na taasisi za kukusanya kodi ili kukabiliana na vitendo vya rushwa. Lakini jambo la nne, tunahitaji kukuza matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji wa kodi na uwekaji wa akiba. Lazima katika eneo hili tuongeze msukumo katika matumizi ya EFD. Jambo la tano, ni muhimu kutekeleza mikakati ya makusudi ya kupunguza na hatimaye kuondokana na utegemezi wa misaada kutoka nje. Lakini pia muhimu, lazima tuendelee kuboresha mazingira ya biashara ili kukuza uwekezaji. Eneo la saba tunalohitaji kufanyia kazi ni kujenga kanzidata madhubuti ya taarifa za walipa kodi, walipa kodi wa sasa na walipa kodi tarajiwa. Na twende kuangalia mtu mmoja mmoja, mashirika na taasisi, na kufanya jitihada za kuongeza idadi ya walipa kodi kama njia ya kupunguza mzigo wa kodi. Na hapa napenda kukubaliana na maoni ya sekta binafsi, na ni vema wizara zetu, Wizara ya Fedha, lakini pia Wizara ya Mipango na Uwekezaji, kuzingatia sana ushauri uliotolewa kuhusu elimu. Elimu kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo, lakini pia kupunguza gharama za kurasimisha biashara ili zitoke kutoka sekta isiyo rasmi kwenda kwenye sekta rasmi. Lakini vile vile rai iliyotolewa ya kuangalia kipengele cha 28B kuhusu ofisi ya Tax Ombudsman ni muhimu nacho kirejewe. Lakini eneo lingine ambalo ningeshauri liangaliwe ni mbinu, lazima tubuni mbinu za kukabiliana na changamoto ya kilojistiki na kisiasa katika utozaji wa kodi katika sekta isiyo rasmi. Na mwisho, ni lazima tuweke mfumo thabiti wa usimamizi, ufuatiliaji na upimaji kwa taasisi za kodi na zile za usimamizi.
Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kwa kuhitimisha hotuba yangu na kutoa muda zaidi kwa ajili ya majadiliano katika kongamano hili, ninapenda kuweka msisitizo katika masuala matatu muhimu yafuatayo. Kwanza, ninalitaka kongamano hili lijielekeze kuibua mawazo na mikakati mipya itakayoiwezesha nchi yetu kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani na hivyo kuiwezesha serikali kutoa huduma bora kwa wananchi na kupunguza utegemezi kwa wahisani. Na hili ndilo litakalotuwezesha kuanza utekelezaji wa dira ya taifa, dira mpya ya 2050 kwa nguvu. Lakini jambo la pili, natoa rai kwa wananchi kutumia vema fursa inayotolewa na serikali kila mwaka kutoa maoni na kuwasilisha mapendekezo yao ya kuboresha sera za kodi na uwekezaji kwa kuchangia moja kwa moja katika jukwaa hili au kupitia dirisha la kidijitali. Na tatu, ninawataka mawaziri wa kila sekta kutoa maoni ya kuongeza mapato ya ndani katika sekta zao na kuhakikisha kuwa maoni na mapendekezo yatakayotolewa na wadau kwa njia mbalimbali, yakiwemo kongamano hili, yanafanyiwa kazi kwa lengo hilo hilo, lakini bila kudumaza ukuaji wa sekta husika. Na mwisho, kwa niaba ya serikali, ninapenda kuwashukuru wananchi wote kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita katika jitihada za kuharakisha maendeleo kwa kulipa kodi stahiki bila shuruti, lakini pia kwa kudai risiti bila kila manunuzi yanapofanyika. Na kwa namna ya pekee nawapongeza wote walioshinda tuzo mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais alizikabidhi kwenye siku ya mlipa kodi kwa mwaka 2023/24. Kwa mara nyingine tena napenda kuhakikishieni kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwemo kuimarisha hali ya ulinzi na amani na usalama na kuboresha mfumo na viwango vya kodi.